Konsela wetu Azari, hata mimi nilimwendea mwanangu alimaliza shule class 6. Nimeenda nikamwambia Azari, ameniambia njoo. Kwanza nilipigia simu akaniambia njoo. Nikaenda kwake. Nikaenda kwake. Azari huyo, mashallah, akanijibu, mimi siwezi kusaidia mtu na wala si peke yangu, tuko wawili, tulikuwa tumemaliza watoto wetu form 4. Mmoja alimwambia mimi niko Kihobe nipatie basa, akamwambia mimi siwezi, wewe uko Kihobe siwezi kukupatia basa. Akarudi mimi pia akamwambia Azari, utanifanya vipi mwanangu amemaliza? Azari huyo akaniambia mimi siwezi kusaidia mtu, na kama nataka kusaidia mtu, Mzee Daudi akuje na mtu nimsaidie. Azari aliniambia mpaka uje na Mzee Daudi kwenye mguu yako nikusaidie. Kwa hivyo mimi kosa ya kura yangu nikimpatia kura yangu yangu mwenyewe. Umesikia? Na leo mimi nimekwenda kuomba yeye, aliniambia mimi mpaka nije na mtu. Kweli Mzee Daudi ni babangu na anajua sana, na amesema kama naweza kumsaidia mtu na mtu kwa familia yangu asinisumbue. Azar ameniambia siwezi kumsaidia mtu yoyote na familia, nikiwa na mke wangu na familia yangu, msinisumbue tafadhalini, mniongojeni ofisini. Leo hii kweli tunaweza kumpatia huyo mtu kura? Tunaweza kumpa kura? Kwa hivyo gavana wetu ni Timamy na konsela pia, tuchagueni, tumwangalieni miaka 5. Umesikia? Na konsela wetu bado kwa wapi? Sheda Pablo. Tafadhalini tumweke Pablo kwenye kura. Kama ugonjwa hawezi saidia, skuli hawezi kusaidia mtu. Mtu kama huyo tumfanye unga kilo 2 ngangano wiki moja. Jamani, kwa maka mingapi? Maka moja kwa ungangano kilo 5. Kwa hivyo tafadhalini, wamama kwanza, tuinukeni, tumpatie huyo Pablo na sisi tumwangalie maka 5 atatusaidia vipi. Azari asiwadanganye na unga. Umesikia? Mimi kweli ni maskini. Umesikia? Mimi ni maskini. Mimi watoto wangu walikuwa hawana baba. Nashukuru gavana pia, nilimpelekea karatasi ya skuli ya mtoto, nalia usiku na mchana. Nikaingia kwake na watu sema gavana amesema atawatoa Msomali na Muorma. Na asema hivyo Azari pia nilikwenda kukata kura, nikamwambia nichekia, akaniambia msipigie Timamy kura. Nilikwenda akasema msimpigie Timamy kura. Kama ni Fahimu atasimama au ni Abdalla Fadhili, tumpeni kura. Ndio vile aliopotea aliotukuonambia, yani kwa mashiani na mimi nimekaa. Umesikia? Na kama ni Azari ni kosa la tafadhali. Na kama ni Fahimu miaka 15 ametupatia nini? Watu wakipenda kupeomesha second mpaka alikiuza ardhi, shamba. Sasa kuna basar. Mashallah, mimi hata kusiona basar Timamy kusimama. Hata sijui kama mambo ya basar. Umesikia kweli ni uongo? Kweli, kweli. Hata kusikia kuna basar Timamy kusimama na maka 2 mashallah ilikuwa kuna zaza. Hii maka 3 ametufanyia mengi jamani. Hata mwenye macho ambitazama, hata tongo huona. Umesikia? Hata tongo huona. Zaidi ya hapa atakafanye vipi? Ha? Zamani mtu uzanya ardhi, uzanya ploti, akampeleka mwanawe second. Siku hizi maskini, mimi angalia hapa mwanangu sasa soma second. Hana baba, hana ndugu zake, hana mwenye kumsaidia hata shilingi moja. Lakini kama ni Azari jamani, tuwekeni nyuma sasa. Tafadhali, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.